Za majukumu.
Salama kabisa.
Ndio.
Tukishuhudia ziara ya rais akiwa kwenye majukumu yake kwenda kurekodi, akitafsiri yeye ni filamu, wakati akisimama kwa wananchi mbalimbali kuwasalimia, akiwagusia juu ya kitendo hicho ambacho anaenda kukifanya na kueleza kwamba ni kubwa kutangaza Tanzania na vivutio vyake. Kwako wewe, tafsiri ya vipindi hivi ama filamu ambayo anaenda kurekodi Mheshimiwa Rais inaleta taswira gani kwenye sekta ya utalii?
Jambo la awali kabisa labda nitoe tafsiri ya nini Royal Tour.
Ndio.
Unajua Watanzania wengi wanaihusianisha na mfalme wa Uingereza. Kwa hiyo nimepokea simu nyingi na wananchi wengi wananiuliza hilo.
Ndio.
Lakini niseme hii fursa inanifanya sasa ni fafanue Hii ni program ambayo ni series au safu za filamu ambazo zina rekodi vivutio na maeneo mahususi na maalumu ambayo watalii wengi au wageni wengi wa nje na wa ndani hawajafika na hawayajui vizuri.
Zaidi.
Na hii safu mara nyingi inawachukua viongozi wa nchi ambao kwa msingi wa nguvu za tuseme wana nguvu za kuchochea uchumi wa nchi, lakini wana nguvu za mvuto wa kuvutia watu mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia katika hiyo listi ya watu wenye nguvu za kuchochea.
Kwa hiyo tuseme nchi nyingine kuna utaratibu huo kwa nchi tofauti.
Kwa hiyo Ndio. Hii programu imewahi kurekodiwa na Waziri Mkuu wa Israel, imewahi kurekodiwa na Waziri Mkuu wa Poland, imewahi kurekodiwa na Rais wa Mexico, imewahi kurekodiwa na Rais wa Ecuador. Kwa hapa Afrika imerekodiwa na hapa Rwanda, Rais wa Rwanda Paul Kagame.
Sawa, ni
Kwa hiyo ni viongozi wale wowote wenye nguvu ya kuchochea au mvuto kwa dunia.
Hao Royal Tour ni wakina nani?
Kimsingi hii ni program ambayo inakuwa promoted au inarekodiwa na kutangazwa na Peter Greenberg ambaye yeye ni amewahi kushinda tuzo hata ya Emmy ambayo ni ya kidunia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanarekodi maeneo mahususi. Kwa Tanzania kuingia ni sifa kubwa. Ni sifa kubwa kwa sababu wanaelezea ni nini na ni wapi maeneo maalum na mahususi yanapatikana. Kwa hiyo dunia nzima inafuatilia. Hata sasa hivi nilikuwa natizama hata social media mbalimbali zinaangalia haya maeneo. Kwa hiyo kwa Tanzania tumeingia kwenye hiyo list. Ni jambo la kujivunia sana.
Ni kwamba kuna ukiacha mbali maeneo hayo maalum wa labda taarifa zilikuwa zijafika. Je, kwa zile ambazo zimefika kulikuwa na upotoshaji wa taarifa mbalimbali za masuala ya utalii hapa nchini huko katika sehemu nyingine duniani?
Mara nyingi sisi na tunasema ni watani wetu wa jadi tunagombania vivutio. Utasikia Kilimanjaro iko huku, Serengeti iko huku na kadhalika. Na kuna vivutio mbalimbali ambavyo havijulikani viko wapi au vipo. Kwa hiyo hii ni fursa mahususi na maalum kwa ajili ya kusema hiki kiko Tanzania. Na tunapozungumzia utalii kwa Tanzania, kama nchi nyingine za ulimwengu wa tatu, tunazungumzia maeneo mengi. Kwa mfano, tunazungumzia ajira, tunazungumzia uwekezaji, tunazungumzia pato la taifa, tunazungumzia pato la kigeni. Kwa hiyo ninaweza nikasema Mheshimiwa Rais ameweza kuua ndege wengi kwa jiwe moja kupitia hii series.
Sawa sawa. Taswira yako ni ipi kwenye sekta ya utalii baada ya ama katikati ya vitendo hivyo kurekodi series hiyo?
Tunategemea watalii wataongezeka. Ni wazi kwamba hata baada ya hii corona, hii pandemic ya corona iliyojitokeza, watalii wengi wamerudi nyuma. Nchi na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunategemea jambo la kwanza, hii itatangaza Tanzania ili watalii waweze kurudi. Lakini jambo la pili ambalo ndio muhimu zaidi ni kwamba wale ambao hawajawahi kusikia hata jina Tanzania, sasa kupitia hii series ambayo tunaiita ni famous duniani, itaitangaza Tanzania. Kwa hiyo kuna watu ambao walio wengi watajitokeza Wataifahamu, wataifuatilia Tanzania kupitia hii series ya Royal. Na kwa sababu Peter ni mdau ambaye anaheshimika sana duniani. Kwa hiyo watamfuatilia na jina Tanzania sasa litaanza kusikika duniani. Kwa hiyo tunategemea watalii wengi wataongezeka.
Ipi sawa sawa, ipi nafasi ya wizara kwenye tukio hili analolifanya rais?
Numbers. Hilo swali nadhani lingeelekezwa kwa wizara lingefaa zaidi, lakini tuseme Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kiongozi mwongoza njia.
Lakini wewe ni mdau hapo
Kwa hiyo wizara sasa tujipange kupokea numbers. Wadau wa utalii wajipange kupokea numbers. Kutangaza alafu zikatokea numbers nyingi za watalii. Tunapokea mamilioni ya watalii, alafu biashara hazijajipanga, Watanzania hawajajipanga kupokea hizo numbers, then tutaonekana ni watu wa ajabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameonyesha njia kama serikali kuvutia watalii waingie nchini. Sekta binafsi kazi yao ni kuandaa, kuwapokea.
kwa hao waliofanya. Sawa sawa, mwisho kabisa, kwa hao ambao wameshawahi kufanya hii, matokeo yao yalikuwa mazuri kabla.
Ni wazi kila siku tunazungumza habari za Rwanda. Kila siku tunasikia Rwanda kafanya hiki, Rwanda kapokea watalii hawa, Rwanda utalii umepanda, Rwanda hiki na kile. Kwa hiyo na sisi tunadhani huu ni mwafaka, ni muda mwafaka kuchukua hii fursa kwa ajili ya numbers.
Bila shaka maongezi yetu yatakuwa yamejibu swali la mwananchi amefaidika vipi na series hiyo.
Mwananchi, watalii wakiongezeka manake ni ajira.
Ndio.
Watalii wakiongezeka manake ni pato la taifa. Watalii wakiongezeka manake ni pato la kigeni, foreign earnings. Watalii wakiongezeka manake umasikini unatoweka.
Nikushukuru sana Profesa Winiesta kwa ufafanuzi na maelezo hayo.